Mbona watumishi wa Mungu tumefika mahali ambapo hata tunapokosea hatutaki tuambiwe, baba askofu, mchungaji, wewe mtumishi, hapa hujaenda sawa sawa. Ukiambiwa hivyo unakasirika, ukiambiwa hivyo unataka kupigana vita. Jambo hili linaumiza kundi la Bwana, linaumiza kanisa. Na ninajua kwa KKKT mmeona kwa majuma mawili hivi kuna mambo yameandikwa kwenye magazeti na watu wengi wanajiuliza nini kinachoendelea. Mimi naona kiini chake ni hapo hapo, kiini chake ni hapo hapo. Watumishi wa Mungu ambao tumesahau wajibu wetu na nafasi yetu, tunalikosea kundi la Bwana hivi hivi, tunakanyaga katiba za dayosisi zetu hivi hivi, alafu tunapoambiwa tumekosea tunakuja juu, tunapeleka kanisa mahakamani, tunatoa habari za uongo na za kupotosha. Nafikiri ninyi mlio makini kama mmesoma, hasa zinazoandikwa na gazeti moja, japo magazeti mawili yanaandika haya mambo, mwelewe kwamba hawa ni wachache, wachache tu ambao wameamua kutumia mahakama, wameamua kutumia magazeti kulichafua kanisa la Bwana. Lakini nipende tu kuwaambia kule kwenye Dayosisi ya Konde, yale yanayoelezwa kwenye magazeti sivyo yalivyo. Unaoelezwa kwenye magazeti ni uongo, ni propaganda. Kikundi kidogo kimeamua kutumia vita ya magazeti. Sisi tumesema waendelee tu, waendelee tu, lakini wale tunaofahamu ukweli, tunaofahamu haki, nini kilichotendeka, sisi tuna amani, sisi tuna amani. Kwa hiyo ningewaomba sana, kwanza myapuuzie hayo ambayo yanaandikwa na hayo magazeti. Ukisoma kwa makini utagundua tu kwamba ni habari za upande mmoja za kikundi kichache. Bahati mbaya sana kuna maaskofu wawili watatu, lakini kuna na gazeti moja ambalo wazi wazi limeamua kusema uongo, kuandika mambo ya uongo, lakini kwa nia kama mbili tatu hivi. Nia moja kwa magazeti, kwa upande wa magazeti anataka kuuza gazeti. Ukiona gazeti lenye KKKT kwa waka moto kama Mluteri, si utanunua? Alafu soma habari iliyoandikwa hapo, mbona haina hata uhusiano. Kwa nini ambao mmefuatilia, mimi nasema usimfaidishe huyo mwenye hilo gazeti kwa kuandika habari za uongo, kwa sababu hawajaturudia sisi hata kuuliza upande wa pili mnasemaje, na hawataki kufanya hivyo. Jambo la pili, sababu ya pili nafikiri ni propaganda, ni propaganda ya kuto kusimama kwenye ukweli wa kile kilichotokea katika ile dayosisi. Kwa hiyo kikundi kidogo cha wanaopigania nafasi zao, badala ya kujishusha na kutubu kwamba hapa tumekosea, wazidi kujiinua, lakini na wenzao, marafiki zao wachache ambao wanasema eti tunalindana, maaskofu tunalindana, tulindane katika uovu, tulindane katika kulitesa kanisa la Mungu. Mimi nasema hapana. Na maaskofu wengi wa KKKT na wale washarika wa kule Konde wamesema hapana. Sababu nyingine ya hizi hawa wanaopeleka habari za kwenye magazeti ni kutaka tu Tushindane na mambo mengine, tusishindane na mambo ya Mungu. Yesu alijua atasulubiwa. Kanisa tunafahamu kanisa litapita katika mapito, lakini Yesu akasema ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu. Na mimi nasema ole wake yeye ambaye kwa makusudi kabisa anataka kulichafua kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, kilichofanyika kule Konde, Dayosisi ya Konde, kimefuata taratibu zote. Tumekwenda hatua kwa hatua, tena kwa maombi. Mkutano mkuu ukakaa, mkutano wa kihalali kabisa, mkutano ambao askofu ambaye sasa amemaliza muda wake ama ambaye hakuchaguliwa alisaini makubaliano kwamba mkutano huu tufanye mkutano mkuu, tuunde kamati ya mkutano mkuu. Akasaini yeye mwenyewe, ikaundwa kamati. Kamati hii iandae mkutano mkuu ambao utaleta Wanakonde wote pamoja ili waamue wao wenyewe, kwa sababu jambo la Wanakonde linamalizwa na Wanakonde wenyewe, na sisi hicho ndicho tulichokiheshimu. Askofu baadaye ameamua kutokuleta, akaleta majina ya wajumbe wa kamati. Siku moja kabla ya kamati haijakaa kuanza kazi yake, ameacha kuleta wale wajumbe, ameenda mahakamani kuzuia mkutano usifanyike. Mungu ashukuriwe, mahakama imesikiliza ikatupilia mbali madai na mashtaka yale kwamba eti mkutano mkuu usifanyike. Mimi nikajiuliza, sasa mkutano mkuu ule ndio wa kuwaleta pande zote mbili zilizokuwa zinagombana, ndio pekee unaoweza kuwaleta pamoja waamue kuhusu hatima ya dayosisi yao, waamue kiti kibaki kule kilikopelekwa ama kirudi kule kilikokuwa. Mkutano mkuu ndio wenye uamuzi. Askofu anakacha mkutano mkuu, anataka kuzuia usifanyike, na halmashauri kuu yake nao wanaungana naye. Ni kwa sababu walijua walikosea tangu mwanzo, walikosea tangu mwanzo. Jambo la kuhamishwa makao makuu ya Dayosisi ya Konde kutoka Tukuyu kwenda Mbeya lilishazungumzwa kwenye mikutano mikuu mitatu, na mikutano yote mikuu mitatu ya dayosisi ikikataa. Alafu halmashauri kuu mnaenda kukaa tu kwa sababu zenu mnazozijua, mnaamua kufanya jambo kubwa kama kuhamisha makao makuu ya dayosisi. Na hawa ndio tunawaambia hapo mlikosea. Kwa nini hamkurudisha kwenye mkutano mkuu waamue? Sababu mkutano mkuu ndio chombo chenye maamuzi. Sasa walipojitokeza wachungaji na Wanakonde wengine wakasema, jamani, hapa mmekiuka katiba ya dayosisi. Badala ya kuwasikiliza wale na kukaa kwenye mazungumzo, wanawafukuza uchungaji, wanawatenga. Sasa hiyo ndio namna ya kwenda kama kanisa. Kwa hiyo mgogoro wenyewe chanzo chake ni hapo. Tumetumia vibaya madaraka yetu, hatukutumia vyombo vile vya kikanisa vinavyotakiwa. Basi mkutano mkuu uliokaa ni mkutano halali, kwa sababu wao wenyewe walienda mahakamani wakaambiwa hapana, mkutano huu ni halali. Hakimu akasema haoni sababu kwa nini mkutano huu usifanyike. Maana yake si mkutano halali. Sasa wewe kama umekataa kwenda kwenye mkutano mkuu, haizuii mkutano mkuu usikae. Wakakaa.
Wanakonde wenyewe, sisi tulikuwa waangalizi tu, wakasema kama mwenyekiti ambaye ni askofu hajaja, sisi tunachagua mwenyekiti wetu. Wakachagua mwenyekiti, mkutano ukaendelea, na ndipo mkutano ukafikia maamuzi yaliyofikiwa. Sasa wale wachache ambao wanapeleka habari za uongo wanazidi kung'ang'ania, mimi nasema waendelee tu, lakini Wanakonde wamekwisha kuamua, wamechagua askofu mpya, msaidizi wa askofu mpya, halmashauri kuu mpya kwa mkutano mkuu halali uliokuwa unaitwa ni akidi, kulikuwa na akidi. Sasa sisi tumeambiwa tumepelekwa tena mahakamani na mtu mmoja tu. Sasa askofu aliyemaliza muda wake, na kimsingi mkutano mkuu wa dayosisi ulikuwa ufanyike mwaka jana, kwa sababu kipindi cha uongozi kilikuwa kimeisha. Sasa hatujui kama wamefanya hivyo kwa ajili ya kuvuta kipindi cha uongozi. Kwa hiyo hata ile halmashauri kuu kikatiba, kwa katiba yao muda wao ulikuwa umeshaisha. Sisi tumesema tunasonga mbele. Wanakonde, amani imerejea mahali, yaani katika sharika 98% imerejea. Wanasema tunatambua uongozi kwa sababu ni sisi tuliochagua viongozi wapya. Ndugu zangu wapendwa, nasema tutasonga mbele na tumekwisha kuweka tarehe, dayosisi ile imeshapanga, viongozi wapya watabarikiwa. Tutaweka wakfu askofu mpya na kuingiza viongozi wapya kazini. Na waombeni, endeleeni kuwaombea wale wenzetu, endeleeni kutuombea viongozi wa kanisa, lakini endeleeni pia kuomba kwa ajili ya roho hii ambayo imejiinua kwa sababu wanazozijua wao, kutaka tu kwa makusudi kulichafua kanisa. Yesu Kristo aliye mshindi. Mimi nasema kwa katika hili wala sina wasiwasi, amekwisha kutushindia kwa sababu tunajua tumesimamia lile la kweli na la haki, na wala hatuogopi, na kanisa la Bwana litaendelea mbele. Naomba muwaombee na hao ambao badala ya kumsikiliza Yesu wanamsikiliza roho wa Ibilisi. Nimesema nieleze kwa kirefu na samanini sana kwa hilo, lakini najua limekera watu wengi, wana KKKT wengi, na sio wao tu, hata watu wengine wanaofahamu heshima ya kanisa letu, wanaofahamu ukubwa wa kanisa la KKKT. Imewakera, lakini tumesema acha tuseme ukweli ndio huo. Mungu atusaidie tuendelee kumtazama Yesu. Bwana Yesu ametukuka.